Tunakusubiria wetu mwema Habib, tulikungojea.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi almustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wafa, amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzidi kumtakia wingi wa rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuzidi kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa kutujalia kuwa na bahati ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusemeni alhamdulillah. Mwezi huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kaufanya kuwa ni mtukufu katika miezi ambayo kaileta hapa duniani, kaufanya mwezi huu uwe ni shindano la waja wake kuweza kuzikimbilia radhi zake na kuweza kuwa karibu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna kheri katika dunia hii kama kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kheri katika dunia hii kama kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa fursa tayari imeshakuja ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tunangoja nini ndugu zangu Waislamu? Tunatakiwa tujitahidi tuweze kuzipata radhi hizo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka hili isipokuwa kwa kutupenda. Ili tufanikiwe kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapana budi kuwa na mujahadatun nafs, kuzituma nafsi zetu kuweza kuyafikia malengo hayo. Tufahamu kuwa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni kujibiwa dua zako pale unapohitaji kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni kuepushwa na mfadhaiko wa kidunia. Hata kama mitihani itakutokea, basi utabakia katika Uislamu wako uliokuwa imara. Pia kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa karibu na ulinzi wake. Watu wangapi leo hii wanalalamika kuna matatizo, wasiwasi, watu wanafanywa vituko na mambo kama hayo. Ukiwaangalia, je, namna gani wanajiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, utawakuta wana upungufu mkubwa wanaofanya. Lakini madamu mwezi wa Ramadhan, mwezi huu wa Ramadhani mtukufu umeshaingia, basi hapana budi kuliangalia swala hili na kuweza kulifuatilia. Ikiwa tunataka kweli kufaidika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie saumu zetu, azifanye ni zenye kutukaribisha kwake. Basi hapana budi kujua mambo mawili. Mambo haya mawili ukishaweza kuyajua, yatakuwa ni ngazi nzuri ya kupanda kuelekea katika faida zinazopatikana katika mwezi huu mtukufu. Jambo la kwanza linapatikana katika beti hizi mbili ambazo nitazisoma. Anasema mwenye usemi huu, inni bulitu bi arba'in ma sullitu illa lishaqawati wa anai iblis wad-dunya wa nafsi wal hawa kaifa al-khalas wa kulluhum a'dai. Mimi nimepewa mtihani wa mambo haya manne. Mambo haya manne hayakupewa uwezo wa kunifanyia mimi mtihani, ukweli wa kunifanyia mtihani, isipokuwa kwa ajili ya tabu ambayo nitaipata. Vitanipa tabu sana vitu hivi na vitanisumbua sana vitu hivi vinne au mambo haya manne. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashasema, laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba huyu mwanadamu ili aweze kukaa katika tabu na usumbufu katika dunia hii. Hakuna salama katika dunia hii. Mambo haya manne amesalitishiwa, yamepewa nguvu kwa mwanadamu kwamba yanaweza kumtaabisha, yanaweza kumsumbua katika hali gani? Ibilisi hufanya kila njama akaweza kumuongoza mwanadamu huyu katika shari. Dunia huonesha mapambo yake na uzuri wake kwa mja huyu, akaanza kuhadaika.
Tukija katika nafsi, nafsi siku zote inaamrisha mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayakataza. Inapenda raha, inapenda uvivu, inapenda ukubwa, matamanio. Mwanadamu anatamani kila akiona jambo zuri aweze kulipata, hata kama likawa lina shari ndani yake au kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya manne amesalitishiwa nayo mwanadamu, na sote tunayajua, sote wanadamu. Ikiwa tunataka kuufaidi mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi tuangalie vitu hivi vinne. Tutaishi navyo vipi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan? Uangalie ni jinsi gani utaweza kuepuka shari za sheitani, kwa sababu ukikubali akuhadae atakuongoza katika kuifanya saumu yako kuwa nyepesi, haina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakutizamisha michezo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, atakutizamisha mipira, atakusikilizisha miziki katika usiku wa Ramadhan na mambo kama hayo. Hatimaye saumu yako itakuwa nyepesi, kwa sababu lengo lililowekwa kwa ajili ya saumu hautalifikia. Matamanio yako yatakufanya wewe usiweze kuzikimbilia khairat na mambo mazuri yaliyopo katika mwezi mtukufu Ramadhan. Utatamani kulala bila kufanya ibada, utatamani kwenda kukaa katika vigenge, uzungumze mazungumzo ambayo hayana kheri, utasengenya, utafanya nini. Hawa itakuharibia pia saumu yako, itaifanya saumu hii isifikie malengo. Dunia itakuhadaa kwa mapambo yake. Utaona watu wanafanya hivi na utahamasika kuiga. Utaona watu wanaishi maisha ya kawaida kawaida tu. Kuna usemi dunia isikupite, utumie ujana. Hatimaye saumu yako itakuwa wapi? Huwezi kufikia malengo. Hiyo ni dunia itakusumbua kwa namna kama hiyo, kutokana na mapambo yake na uzuri wake na watu wake, kwa sababu watu nao wanaingia katika hii dunia. Pia vile vile ujue vipi utaishi na nafsi yako, nafsi hii ambayo inafanya kazi usiku na mchana, kuweza kukuamrisha mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayakataza. Nafsi ni zile hisia zinazokujia katika hali yako ya ndani, mambo kama yale ushawishi unaokujia. Usiende mfano msikitini ukaswali nyumbani. Uzito wa kuswali sala ya tarawehi, nafsi inakuambia utachoka nini, uvivu. Usikae vikao vya kielimu, ukaenda ukaangalia ukafungua TV ukaangalia mambo kama hayo. Yote hayo yatakusababishia vitu hivi vinne. Vikipewa jina, huwezi ukapambana na kitu kama hujajua vitu hivi ni vitu vya aina gani. Vitu hivi vinne narudia tena kuvitaja, mwanadamu anatakiwa awe na umakini navyo. Iblis pamoja na mashaitani kwa ujumla. Watu wanaweza wakasema mashaitani wanafungiwa katika mwezi mtukufu Ramadhani. Hilo swala sio la kulishukulia, kwa sababu kuna riwaya nyingine zimekuja kwamba ni mashaitani maalum aina ya marada. Kwa hiyo si kwamba ni swala ambalo limekuja qat'i, kwamba halina khilafu ndani yake, kwamba inawezekana wakawepo pia hao mashaitani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo umchunge Ibilisi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na ushawishi wake. Hawa ni maadui wanne: matamanio ya kinafsi au nafsi, pia matamanio ambayo yapo yamepandikizwa kwako wewe mwanadamu. Na jambo jingine, dunia hii isije ikakuhadaa ukaipoteza somo yako. Ukishajua hawa ni maadui zangu, utajua jinsi gani ya kupambana nao, kwa sababu watu wengi wanafeli. Katika kauli nyepesi ya kusema ili watu wajue nini maana ya kufeli, kuna watu Ramadhani yao inaishia siku ya pili, kuna wengine siku ya tano, wengine siku ya saba, wengine siku ya 10.
Kwamba tayari vitu hivi vinne maadui hawa wanne wanawashinda, hawakuwajua wakawekea mkakati. Angalia nafsi yangu nitaweza vipi kuidhibiti? Miongozo ya kishaitani nitaweza vipi kuizuia? Dunia nitawezaje kuiwekea kitu hapa mbele yangu ngao isije ikanishawishi na mimi kuvutika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nikasahau yalikuwa ya kheri. Mambo haya mtu anatakiwa ayachunge. Pasi na kuyachunga mambo haya utakuta tayari kufeli kunatokea. Ndio kama hivyo unakuta Ramadhani yako inaishia ya 5, ya 6. Na siri iliyopo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba kila mwezi huu ukisogea mbele ndio kheri zake zinazidi. Sasa ikiwa tunaanguka katika Ramadhani za mwanzoni hapa, kwamba nguvu tumeipeleka mwanzoni tukashindwa kuyapata yale muhimu zaidi yaliyoko mwishoni, kwa sababu katika kumi la mwisho kuna Lailatul Qadr, kuna cheo katika usiku ule mtukufu. Masiku yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajifungia kabisa akifanya itikafu. Masiku muhimu sana katika maisha ya mwanadamu na katika kuitengeneza nafsi. Kwa hiyo tukishawajua maadui wetu hawa, kila mmoja angalie kwa mazingira hayo ninayoishi nichukue hatua gani. Kwa kufahamishana kidogo tu, ukitaka kuwashinda maadui wako, zuia zile njia zake au njia zao. Maadui hawa wanatumia vikao hivi vya kupiga stori. Maadui hawa wanatumia vyombo hivi vya utangazaji, mfano simu, katika mitandao ya kijamii, TV. Maadui hawa wanatumia mazingira ambayo mwanadamu anayoyaishi. Mazingira yako yapo aina gani? Yakiwa si mazuri, basi anza kuyaepuka. Sasa ukishajua njia za maadui hawa ziepuke, usiishie hapo, kwa sababu ukiacha tu watakujengea ushawishi maadui hawa. Cha msingi, tafuta njia nyingine ambazo zitakusababishia uwashinde maadui hawa. Acha simu, acha TV, kamata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha vikao vya pembeni pembeni vya kusengenya na kutaja mambo ya shari, kakae katika vikao vya elimu, na alhamdulillah vinakithiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Darsa unaifikia kwa nauli, nenda. Ndio elimu na kheri inapopatikana. Usiseme iko mbali, kama ipo karibu nenda. Pia vile vile jambo jingine, mtu anaweza akajihifadhi pia katika msikiti. Hizo ndio njia za kuwashinda maadui hao. Unazikata njia zao, unaleta njia nyingine, wanakuwa hawawezi kukufikia kwa sababu hizi njia hawawezi kuzipitia. Tukishawajua maadui hawa, tukazizuia njia zao, tukaleta njia za muhimu ambazo zitatusaidia kuwashinda, basi tutaweza sasa kuufaidi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kuwajua maadui hawa, leo ndani ya muda huu mchache baada ya kuanza Ramadhani yetu mtukufu hii, jitahidi kutanabahika nao. Kama ulikuwa unawajua, basi jitahidi kuwatizama. Kama ilikuwa umeghafilika nao, basi saa hivi chukua uamuzi, wala usichelewe. Insha Allah, katika kipindi cha pili tutakuja kujua jambo gani ambalo litatupa msukumo wa kuweza kuzifata kheri hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya kuwajua maadui, sasa tujue kitu gani tutashikamana nacho ili tuweze kuzifikia kheri za mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu mwezi mwema tulikusubiria, ni nyingi zako neema nashindwa simulia. Mwanzo.